Msikilizaji, karibu kwenye kisa kipya kinachosema jinsi nilivyoishi kwenye chumba cha misukule. Kisa hiki kimeandikwa na Juma Hiza. Anayepatikana kwa namba 0712 98 8278. Na mimi naitwa Ananias Edgar. Mimi kwa jina naitwa Stella. Ni mtoto wa pili na wa mwisho kuzaliwa katika familia yetu. Kwa sasa ninapokusimulia mkasa huu msikilizaji, nina umri wa miaka 27. Nakumbuka siku ya kwanza nilipoanza kuishi maisha yangu ya kujitegemea. Ilikuwa ni pale nilipohitimu elimu yangu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kisha nikafanikiwa kupata kazi katika kampuni moja hapa jijini Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ikinilipa mshahara mzuri uliokidhi mahitaji yangu. Katika kipindi hicho nilinunua vitu vyote muhimu ambavyo vilihitajika wakati wa kuanza maisha. Nilipoona nimekamilisha kila kitu ndipo hapo nilipoanza kutafuta chumba. Nilijitahidi kutafuta chumba sehemu mbalimbali bila mafanikio yoyote. Nilipoona nimeshindwa ndipo hapo nilipoamua kumtafuta dalali mzoefu wa kazi hiyo aliyeitwa Mbegu. Nilipompata dalali huyo na kumwelezea shida yangu kwamba nilihitaji chumba cha aina gani. Aliweza kunielewa na haraka sana alianza mchakato wa kunitafutia chumba hicho. Hata hivyo hazikupita siku nyingi. Hatimaye alifanikiwa kupata chumba hicho. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa kazini nikiendelea kufanya kazi zangu kama ilivyokuwa kawaida. Ghafla simu yangu ilianza kuita. Nilipoangalia kwenye kioo cha simu na kuliona jina la dalali Mbegu haraka sana nilipokea. Na kisha kuanza kuzungumza naye. Vipi Stella, za kazi? Sauti ya dalali Mbegu ilinipokea simuni kwa kunisalimu. Nzuri tu, sijui wewe, nilimjibu. Kwangu pia ni nzuri. Ehe, niambie, umefikia wapi? Nimefanikiwa kupata chumba. Kipo maeneo gani? Kule kule Sinza kwa Remi uliponiambia. Ni kizuri? Ndiyo, naamini utakipenda sana. Kimeendana na uzuri wako pia. Sawa basi jioni nikitoka kazini nitakupitia hapo kijiweni ili niende nikakione. Hakuna tatizo bosi wangu. Sawa. Nilimwambia kisha nikakata simu. Jioni ya siku hiyo nilipotoka kazini. Nilimpitia Mbegu kisha nikaongozana naye moja kwa moja mpaka katika chumba hicho kilichokuwepo maeneo ya Sinza kwa Remi. Nilipofika na kukiona kiukweli nilikipenda sana. Kama nilivyokuwa nikihitaji kupanga chumba katika mazingira ambayo hakukuwa kuna wapangaji wengi kuhofia uswahili. Ndivyo ambavyo nyumba hiyo ilivyokuwa. Ukiachana na nyumba kubwa aliyokuwa akiishi mama mwenye nyumba. Uwani kulikuwa kuna chumba kimoja ambacho ndicho alikuwa kikipangisha. Vipi, unakionaje lakini? Aliniuliza Mbegu muda huo nilikuwa nikiendelea kukikagua chumba hicho ambacho kilikuwa ni master. Kipo vizuri sana, nimekipenda kiukweli. Nilimjibu nikamwona kitabasamu. Sikutaka kupoteza muda. Kwa kuwa kweli nilihitaji kupanga chumba hicho haraka sana. Nilifuata taratibu zote za kuandikisha na mkataba na mama mwenye nyumba, ambaye alijitambulisha kwa jina la Mama Siwema. Nilipokamilisha kila kitu sanjari na kumlipa kodi yake ya miezi 6. Hatimaye nilifanikiwa kuhamia katika chumba hicho ambacho leo hii ndicho kilichonifanya nikae chini nikusimulie mkasa huu ambao naamini utakufunza somo kubwa katika maisha yako. Nilianza maisha mapya baada ya kutoka kwa wazazi wangu, ambao walinipa baraka zote mpaka kuanza kuishi katika chumba hicho.
Awali sikuona tatizo lolote lile. Niliishi vizuri huku kila siku nilikuwa nikienda ofisini kutekeleza majukumu yangu. Ilikuwa hivyo, lakini baada ya kupita mwezi mmoja, ndipo hapo nilipoanza kuona vitu vya ajabu katika chumba hicho. Nakumbuka siku moja, ndugu msikilizaji, majira ya usiku wa manane. Nilipokuwa nimelala nilishtuka baada ya kuisikia sauti ya mtu ambaye alikuwa akiniita. Na baada ya kuamka pale nilihisi labda nilikuwa naota. Lakini kitu cha kushangaza, muda huo nilipokuwa nimekaa kitandani, sauti ya mtu huyo aliyekuwa akiniita iliendelea kuniita na ilikuwa ikisikika kutokea chooni. Na baada ya kuamka nilihisi labda nilikuwa ninaota. Lakini kitu cha kushangaza, muda huo nilipokuwa nimekaa kitandani, sauti ya mtu huyo aliyekuwa akiniita iliendelea kuniita na ilikuwa ikisikika kutokea chooni. Kiukweli nilishangaa sana. Hapo nilikuwa nikiishi peke yangu. Na wala hakukuwa kuna mtu aliyekuwa akinifahamu kwa jina zaidi ya mama mwenye nyumba tu. Sasa ni nani huyu ambaye alikuwa akiniita? Na ilikuwaje akaingia chooni ili hali mlango wa chumba changu nilikuwa nimeufunga? Nafikiri mpaka kufikia hapo, ndugu msikilizaji, utaweza kufahamu ni hofu kiasi gani ambayo ilikuwa imeniingia kwa wakati huo. Kutokana na hofu hiyo ilinibidi nitoke kitandani. Nikaenda kufungua mlango wa chooni na kuangalia kama kulikuwa kuna mtu. Lakini kitu cha kushangaza, hakukuwa kuna mtu yeyote. Nilishangaa sana. Nilichokifanya nilipuuzia. Nikarudi tena kitandani kulala huku hofu ikiwa bado imenitawala moyoni mwangu. Sekunde chache baadaye nikasikia tena sauti ya mtu huyo ikiniita. Stella, Stella. Safari hii sauti yake ilisikika mara mbili masikioni mwangu kama vile sauti ya mwangwi. Wewe ni nani? Kwa sauti iliyojaa hofu nilimuuliza, lakini sikujibiwa. Nilipokelewa na ukimya uliozidi kunitisha vibaya sana. Usiku huo ulikuwa mrefu kwangu. Japokuwa nilipitiwa na usingizi, lakini ulikuwa ni ule wa maruweruwe. Siku iliyofuata niliamka nikajiandaa kama kawaida yangu. Wakati nilipokuwa nikiondoka kuelekea ofisini, nilishangaa mama mmoja akinisimamisha barabarani. Sikumfahamu mama huyo. Hata hivyo sikutaka kumpuuzia. Ilibidi nisimame ili nimsikilize shida yake iliyomfanya kanisimamisha muda huo. Shikamoo mama. Nilimsalimia kwa sauti ya unyenyekevu. Marhaba binti, hujambo? Aliitikia huku akinisalimu. Sijambo. Unaonekana ni msichana mgeni mtaa huu, si ndio? Ndiyo, ni kweli mama. Unaishi wapi? Hapo tu, sio mbali. Umepanga? Ndiyo mama. Kwa nani? Kwa mama mmoja anaitwa Mama Siwema, sijui unamfahamu? Nilimwambia huku nikimuuliza. Nilishangaa kumwona mama huyo amebadilika baada ya kumtajia jina la mama mwenye nyumba yangu. Ni nani ambaye hamjui huyo mama? Ni maarufu sana mtaa huu, hasa kwa mambo yake ya usiku. Kumbe ndio umeenda kupanga kwake? Ndiyo. Nilipomjibu hivyo ndipo hapo akaanza kuniambia kwamba nifanye mpango nihame haraka sana katika nyumba hiyo kwa sababu mama mwenye nyumba wangu alikuwa ni mchawi. Kivipi? Nilimuuliza huku nikiwa siamini kile alichokuwa kiniambia kwa wakati huo. Nimekuambia kama unayapenda maisha yako binti, fanya mpango uhame. Lakini kama huyapendi, endelea kuishi hapo na unachokitafuta utakipata. Aliniambia maneno ambayo yalizidi kunitisha. Baada ya kunieleza hayo, mama huyo aliondoka zake. Nikabaki njia panda nisijue ni nini ambacho nilitakiwa kuamua muda huo. Kiukweli nilichanganyikiwa sana.
Kila nilipokuwa nikiyakumbuka maneno ya yule mama yalizidi kunifanya niingiwe na uoga usiokuwa na kifani. Hapa ngoja nikwambie kitu ndugu msikilizaji. Katika maisha yangu hakukuwa kuna kitu ambacho nilikuwa nikikiogopa kama uchawi. Kitendo cha kuambiwa kwamba nilitakiwa kuhama katika nyumba niliyopanga, kwa sababu mama mwenye nyumba wangu alikuwa ni mchawi na angeweza kuniroga. Hilo lilinifanya nizidi kuogopa sana. Huo haukuwa mwisho, bali ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kuambiwa na majirani walikuwa wakiishi mtaa huo kuhusu tabia za mama mwenye nyumba wangu ambaye alikuwa akijihusisha na mambo ya kichawi. Dada una moyo kweli, aliniambia jamaa moja. Kivipi? Nilimuuliza. Huogopi? Unaishi na mchawi nyumba moja? Naishi na mchawi? Ndiyo, ina maana hufahamu kwamba mama mwenye nyumba wako ni mchawi? Aliniambia huku akiniuliza. Huyo hakuwa ni mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Japokuwa kuna wakati nilihisi labda walikuwa wakimzushia mama mwenye nyumba wangu vibaya. Lakini kadri idadi ya watu waliokuwa wakiongezeka kuniambia kuhusu jambo hilo hilo, nilianza kuona kuna ukweli ndani yake. Basi siku ziliendelea kukatika huku nikiendelea kuishi katika nyumba hiyo, ambayo kila mtu alikuwa akiinyoshea kidole. Baada ya kupita siku kadhaa ndipo hapo uvumilivu ulinishinda. Kwa yale niliyokuwa nikiyasikia huko nje yalinitisha. Ikabidi nichukue uamuzi wa kutaka kuhama katika nyumba hiyo. Kabla sijamwambia mama mwenye nyumba, kwanza nilimtafuta dalali Mbegu. Nikamwambia kwamba nilitaka kuhama hivyo anitafutie nyumba nyingine. Nilipomwambia hivyo alishangaa sana. Kwa nini unataka kuhama mapema kiasi hicho? Au mama mwenye nyumba tayari ameshaanza mdomo? Aliniuliza dalali Mbegu. Hapana. Tatizo nini sasa? Nimeamua tu kubadilisha mazingira. Haiwezekani. Lazima kutakuwa na sababu tu. Aliniambia kisha akaendelea kunidadisi ili kutaka kujua kilitokea nini ambacho kilisababisha mpaka nitake kuhama katika nyumba hiyo ambayo nilikaa kwa muda wa miezi 3 tu. Kiukweli sikutaka kumficha kitu. Ilibidi nimweleze kila kitu kilichotokea. Nimeshindwa. Nimeshindwa kuendelea kuishi kwenye nyumba hii inaonyeshwa kidole na kila mtu. Nilimwambia huku nikionyesha kuchoka. Stella, hebu kuwa kama msomi basi. Usipende kuamini kila neno unaloambiwa huko mtaani. Mbegu unasema hivyo kwa sababu sio wewe unaishi katika ile nyumba. Laiti kama ungekuwa unaishi wewe usingethubutu kuzungumza maneno hayo. Ile nyumba inatisha. Inatisha kivipi? Kwanza nikilala usiku nasikia sauti za ajabu ajabu. Mara nisikie kama naitwa na mtu chooni, nikienda kuangalia sioni mtu yeyote. Yaani naona mauzauza tu Mbegu. Nilimwambia, lakini kitu cha kushangaza Mbegu alianza kunicheka. Akaniambia kwamba yote hayo yalisababishwa na uoga wangu. Itabidi utafute mtu wa kulala naye kama unaogopa. Aliniambia huku akinipa ushauri huo. Nani sasa? Nilimuuliza. Hata mpenzi wako, kwani huna mpenzi? Mbegu, tatizo lako unafanya utani wakati nipo kwenye matatizo. Stella, hebu acha kuogopa. Yule mama mimi namfahamu vizuri. Ni mtu poa kabisa, hana mambo hayo ya kichawi, watu wanamzushia tu. Aliniambia huku akimtetea mama mwenye nyumba wangu. Japokuwa nilipanga kuhama katika nyumba hiyo, lakini Mbegu alinizuia kufanya hivyo. Alizidi kuniaminisha kwamba hapo nilipopanga nilikuwa sehemu salama na wala sikutakiwa kuhama. Kutokana na ushawishi mkubwa alionao ndio uliosababisha nisihame. Hata sijui kilitokea nini, nilijikuta nikibadilisha mawazo yangu nikaendelea kuishi kwenye nyumba hiyo japokuwa kuna wakati nilikuwa nakiogopa. Basi bwana, siku zilizidi kusonga mbele. Huku nikiendelea kufanya kazi kama kawaida. Ukumbuke mpaka kufikia hapo.
Nilikuwa nimetimiza miezi 3 tangu nilipohamia katika chumba hicho. Katika kipindi hicho nilianza kuyaona mabadiliko fulani. Ile sauti ya mtu ambaye alikuwa akiniita usiku naweza kusema kwa wakati huo sikuweza kuisikia tena. Hali hiyo ilinifanya nianze kuamini labda kweli uoga wangu ndio ambao uliokuwa ukisababisha nihisi kama kuna mtu aliyekuwa akiniita ili hali si kweli. Baada ya kupita mwezi mmoja ndipo hapo mauzauza mengine yalipoanza kunitokea. Kipindi hicho sikuwa nikiitwa usiku kama vile mwanzo. Isipokuwa kila siku nilipokuwa nikienda ofisini, niliporudi jioni niliona kuna vitu ambavyo havikuwa sawa chumbani kwangu. Hapa ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa nikipenda sana kununua vitu kwa bei ya jumla na kuviweka ndani. Ukiachana na hilo, kwa kuwa nilikuwa nina jokofu dogo. Hivyo hata vyakula mbalimbali nilivyokuwa nikivinunua na vingine kuvibakiza vyote nilivihifadhi huko. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Katika kipindi hicho kila siku majira ya jioni, nilipokuwa nikirudi kutoka ofisini nilishangaa kuona baadhi ya vitu havipo sawa. Mfano kama vyakula nilivyokuwa nimevihifadhi ndani ya friji. Vyote nilivikuta vimeliwa. Hilo lilinishangaza sana. Hapo ndani nilikuwa nikiishi peke yangu. Sasa ni nani mwingine ambaye alikuwa akiingia wakati sipo na kuanza kula? Na msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii ya ukweli. Imeandikwa na Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.